Sasa Roho Mtakatifu nilifundishwa kwa ugumu sana. Nakumbuka siku moja tukiwa Mbeya alikuja Bonnke, nikasema leo ndio leo. Na yeye alikuwaga na siku moja ya watu kujazwa Roho Mtakatifu. Nikasema basi hawa wahubiri wa Tanzania wamenichosha. Sasa amekuja huyu Mjerumani, hapa lazima nijazwe. Nikafika nimejiandaa na kufunga kabisa. Akasema leo moto utashuka hapa, hakuna mtu atakayesalia. Kweli alipoanza kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, nikigeuka huku nasikia tatatatata mtu mpaka chini, huku likakakaka, huyu lelelele. Mimi hasa bahati mbaya siku hiyo mvua zikanyesha. Akasema hii ndio dalili ya kwamba Roho Mtakatifu anashuka. Na kweli naona wenzangu wananena, wanaanguka kule, wananena. Mimi ninajitahidi, ninajitahidi. Roho Mtakatifu, hivi ni dhambi gani? Mpaka nikawa nawaza, nafikiri nimemkufuru Roho Mtakatifu. Hey, kuna dhambi moja haisamehewi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Nikaanza kuifuatilia hiyo dhambi iko wapi? Maana mpaka amenigomea kiasi hiki. Ninampenda, ni mwombaji, ninaenda, lakini sineni kwa lugha. Ndio maana mtu anayedharau kunena kwa lugha, labda umekuja kwenye lifti za siku hizi ambapo amemwagwa, unakwenda unampitia mwingine ananena tu, hivi ni kitu gani kinaendelea huko? Wenzako tulisota kumtafuta. Hawajui hizi ni nyakati za mwisho. Amemwagwa. Haleluya. Amemwagwa. Hapimwi tena kwa kijiko, kwa kikombe. Amemwagwa. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.